Fala yufsihaka wala yurhibaka idha qulta man rabbuka faqul Allahu rabbi. Wewe bwana wewe, hata haya una wewe. Ulimwengu huu aliko mtu huku, unajua kuna hali gani? Unajua wao malaika wawili, ikiwa Jibrili sawa, Jibrili ni mkubwa kuliko malaika wote. Ubao moja unatanda mashariki na magharibi, ubao moja, na Jibrili ana mbao 600. Hayafanya huyu malaika yuko chini yake, huyu ana wa aina gani? Malaika moja mashariki mpaka magharibi ana mbao 600. Unataka kusema eti wewe umdanganye Allah? Hakuna kitu cha namna hiyo. Sisi tunamuomba Allah ampe thibati. Hatuna uwezo wa kumfundisha yule aliyoko makaburini, hatuna uwezo wala hautokuwa na uwezo. Swala hili yatamiduna fi'li ahli shami, wanategemea watu wa Shamu, kama yakuluna dhalik, walikuwa wanasema hivi. Wallahi, hadithi rawahu Tabarani min hadithi Abi Umama al-Bahili, hadithu mawdhu'u lam yasih an nabii sallallahu alayhi wasallam. Amepokea al-Imamu Tabarani katika hadithi ya Abu Umama al-Bahili, haikuthibiti kwa watu wa Shamu jambo hili, halipo, limebandikwa tu, hakuna aliyekuwa anasema katika watu wa Shamu. Anakaa anamfundisha mtu. Vipi utakuja kumfundisha mtu wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufundisha hivyo? Mtume alisema muombeeni istighfar. Wewe unakuja kusema sasa sema hivi sema hivi. La, kuto kunyanyua sauti wakati wa kulipeleka jeneza. Hapa bwana, unakuta nyinyi mnatoka, anakuja mtu alikotokea hata eleweki ni wapi, anaanzisha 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 la ilaha illa Allah, la ilaha Allah Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah. Saa ingine wanafika mahala wanaitikia wawili au watatu, watatu washasomesha, wanaitikia wangapi? Lakini saa ingine wanaupora ule msiba. Iliyo sahihi kwa wema waliotangulia ni kunyamaza wakati fi hali sairi ma'al janazati, wakati wanaenda na jeneza, kunyamaza, hakuna cha kusema. Wala yarfau sautahu biqira'atin wala dhikr, wala sinyanyue mtu sauti yake kwa kusoma chochote katika Qur'ani au chochote, wala dhikri ya aina yoyote, bal yashtaghilu bitafakkuri fil maut wama yataallaqu bihi, bali mtu afikirie, awe anaangalia kwamba mauti yako mbele yangu na yanaweza kunifika saa yoyote, awe anajua huenda ikamsaidia, lakini sio dhikri. Nendeni kama wema walivyotangulia. Nukta ya tano. Nukta ya sita, tajlilul qabr bithawbi inda muwarati almayyit, ni kuweka nguo, funika ile nguo juu. Wakati tumefika makaburini, mtu anaweka, wanasema leteni shuka tuweke juu. Alafu hiyo shuka unajua ni aina gani? Shuka huku juu imeandikwa Ayatul Kursi, Qul a'udhu birabbin nas, kul huwa Allah. Ya jamaa, haya maneno mnatoa wapi? Hivi vitu ni nani anafundisha? Qur'ani ndio shuka yenye aya za Qur'ani ndio kufunikia maiti, alafu mmeweka kwenye misikiti yenu. Mcheni Allah, hiki ni kitabu cha Allah, kitabu kinatakiwa kuheshimiwa. Ile maiti kila mtu anashika, kila mtu anabeba. Vipi maneno ya Qur'ani mnaweka juu? Wapi masahaba walikwenda kuandika Ayatul Kursi? Ndio shuka yao ilikuwa maalum ya kuzikia.